Ni taarifa ya kusikitisha kutokea Kigoma ambapo mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Christina Apolinari, mkazi wa mtaa wa Shede, manispaa Kigoma Ujiji, anadaiwa kuwapa sumu watoto wake watatu kisha na yeye kunywa sumu hiyo, huku akiacha barua ndefu kabla ya kutekeleza hatua hiyo ya kunywa sumu. Mganga mfawidhi wa hospitali ya Rufaa Maweni mkoani Kigoma, Dr. Stanley Binagi, akithibitisha vifo hivyo amesema kuwa watoto wawili wamefariki dunia, mmoja akiwa na umri wa miaka 5 na mwingine akiwa na umri wa mwaka mmoja, ambapo Dr. Stanley amesema kuwa watoto hao wanasadikiwa kupewa sumu ambayo ni dawa ya kutunzia mazao inayojulikana kwa jina la tikitiki, huku chanzo cha tukio hilo likiwa bado hakijajulikana. Mama huyo anaelezwa alifanya kitendo hicho huku akiwa mjamzito, ambapo vipimo hadi sasa vinaeleza kuwa sumu haijaweza kuathiri mtoto aliyepo tumboni, lakini hali ya mama imeanza kuimarika baada ya kuzimia kwa muda mrefu. Hadi sasa jeshi la polisi Kigoma bado halijatoa taarifa kuhusiana na tukio hilo. Tunaungana na ripota wetu kutokea Kigoma, Ali Dreams TZA, anatupa taarifa kwa undani zaidi. Mimi naitwa Mika Naba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Nimefika hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni na kuzungumza na mganga mfawizi wa hospitali hii. Ana ya kuzungumza kutokana na tukio hili kuanzia jana walivyowapokea wagonjwa, na taarifa amesema kwamba watoto wawili wameweza kufariki dunia, mmoja akiwa na umri wa miaka 5, mwingine akiwa na umri wa mwaka mmoja.
Jana usiku tulipokea majeruhi na wafu na walioletwa na polisi kwa tukio ambalo inasemekana walikuwa wamekunywa sumu. Majeruhi yao walikuwa ni mama na watoto wake watatu. Mama alikuwa amekunywa sumu, inasemekana amekunywa sumu pamoja na watoto watatu pia wote walikuwa wamekunywa sumu. Mtoto mmoja alikuwa ni mdogo kabisa wa mwaka mmoja. Kuna mtoto mwingine wa miaka 5, mtoto mwingine wa miaka nadhani 7 au 8. Kwa hiyo yule mtoto mkubwa pamoja na mama wao tuliwawahi, walikuwa na hali mbaya, lakini tuliwawahi tukawapatia huduma ya kwanza na wanaendelea vizuri sasa hivi. Tumewalaza chumba chetu cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Mama ameshaanza kurudisha fahamu, ameanza kuweza hata kutambua na kutoa sauti, yani kuongea, japokuwa bado hawezi kuongea vizuri. Upande wa watoto wadogo wale wawili walifariki wote jana pale pale. Mmoja alikuja ikiwa ameshafariki kabisa na mwingine alikuja ndo akafia akiwa ndo ameingia tu. Sisi tulimpokea, tunamweka tu chini, nataka kumwangalia, akawa tayari ndo anafariki. Hatujui haswa matukio yaliyotokea huko nyumbani yakapelekea mpaka familia nzima kunywa sumu, lakini polisi ndo walikuleta wakisema huyu mama ameacha barua na ujumbe. Kwa nadhani polisi watakuwa na maelezo mazuri zaidi kwenye hiyo barua ambayo mama aliacha ameandika nini. Sisi tunaendelea kutoa huduma, mtoto anaendelea vizuri, nafuu, mama ana nafuu zaidi. Tumeshagundua aina ya sumu waliokunywa, tunaita organophosphates, ambayo ni sumu iliyotokana na dawa ya kuua wadudu kwenye mifugo na mimea. Dawa moja inaitwa tikitiki. Kwa hiyo ile ndo dawa ambayo ilikuwa imekorogwa. Sasa hatujui ule mkorogo ulikuwa na dawa peke yake au ulikuwa na vitu vingine vya ziada. Lakini hiyo ndo kopo lilokotwa na askari waliokwenda nyumbani kwenye hiyo nyumba. Kwanza yule mama alikuwa ni mjamzito na kwa bahati nzuri bado ni mjamzito. Tunaendelea kumwangalia yeye na mtoto wake aliyoko tumboni. Alikuwa amepoteza kabisa uwezo wa fahamu kwa masaa takribani mpaka leo mchana, jioni hii ameanza kupata nafuu ya ufahamu.
Lakini hauwezi kuongea naye. Anatoa sauti na maneno, lakini hawezi kutoa sentensi ambayo mnaelewana. Kwa hiyo ufahamu wake sisi tunafurahi kwamba umerudi kutoka kuwa hana ufahamu kabisa mpaka kuweza hata kutoa maneno na sauti, lakini bado hajarudi sawasawa kuweza hata kuuliza chochote kilichotokea.
Kuna uwezekano wa mtoto aliyeko tumboni kuja kuathirika baadaye kutokana na sumu hiyo au sumu sio kali kiasi hicho?
Kwanza uwezekano huu mkubwa, na tunaendelea na kumwangalia kwa karibu, lakini uwezekano upo, uwezekano upo. Ni Mungu tu amemlinda.
Nimeweza kufika katika mtaa huu wa Shede katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Majirani wana yapi ya kuzungumza kuhusiana na tukio hili?
Kwa kweli, yani nilivyosikia mimi mwenyewe binafsi nilihuzunika sana, yani sana, yani nisikia uchungu nikiwa kama mzazi, nao watoto nawafahamu. Kwa kweli nisikitika mno, na sikujua huyu binti amepatwa na kitu gani mpaka unachukua watoto wako uliowazaa mwenyewe unawapa sumu na wewe unakunywa sumu. Kweli inaumiza sana, tena inatia uchungu kabisa, na akiwa binti anayesali, kwa kweli imesikitisha mno. Wanajamii tumesikitika mno. Alikuwa tu yupo kwenye hali ya kawaida, alikuwa tu yupo vizuri. Sasa hatujui kilichomsibu ni kitu gani mpaka kufikia mawazo ya kuchukua hatua kama hiyo. Kama angeona kwamba ana matatizo, kwa nini asiende hata kwa wazazi akawaambie, jamani, mimi na tatizo hili na hili, ili waweze kumsaidia? Lakini yeye kajichukulia maamuzi mikononi mwake na kufanya kitu cha namna hiyo.
Ushauri kama huu alifanya makosa kwa kuua jamii ambayo baadaye itatusaidia katika maisha ya baadaye. Kwa hiyo ni kosa kwa maoni yangu mimi. Hapana, ugumu kila siku upo. Na maisha kila siku maisha yapo. Huwezi kuua kizazi chako wewe, ni kosa la jinai.
Unahisi angefanya nini hasa bila kuchukua uamuzi huo?
Kama angelikuwa na matatizo ya kimaisha, alikuwa ni kwa jirani au kwa jamii, kwa msaada wa aina yote ile akafanikisha. Hata kwa viongozi wa serikali kijiji, wa serikali ya mitaa, kumsaidia.
Ni la kusikitisha, ni la kusikitisha ndugu mtangazaji, ni la kusikitisha kwa sababu watoto wamezaliwa kwa wakati mara mbili tofauti, leo wanakuja kuzikwa kwa pamoja. Ni jambo la kusikitisha kwa kweli, linatuhuzunisha sana mioyoni mwetu. Ninaomba mabinti kama hao, hebu wamjue Mungu, wawe karibu na Mungu. Unapofanya tukio kama, hata kama unapata jaribu, ukiwa na hofu ya Mungu, hebu mkimbilie Mungu. Sali hata kidogo, ujue kwamba huyu Mungu atanipa faraja moyoni. Kile ulichokuwa unakiwaza na kukusudia kwamba ufanye hivi kishindwe. Kwa kweli, maana tumeshindwa kufahamu, maana kila mtu alisema kwamba Jumapili alikuwepo kanisani, kimempata nini? Tumebaki na alama ya kujiuliza. Tunasubiri Mungu aweke mkono wake, kama ataamka atasema kilichomsibu.
Kwa kusema kweli, hili jambo lililotokea hata sisi wanawake limetuhuzunisha na limetupa simanzi kubwa. Kweli huyu mama kama yeye ndio kafanya hivyo kuua watoto wake, sijui lilichomkuta ni kitu gani, lakini sisi wanawake tumeumia sana. Yaani hicho sijakipenda kabisa na nimechukia. Nimechukia kabisa kwa sababu hata kama ana uamuzi asingechukua uamuzi wa kuua watoto au kujiua yeye mwenyewe. Yaani huo ni ukatili. Yaani kwa kusema kweli yule dada sijawahi kumuona na matatizo aina yoyote. Hata mume wake kwa kweli. Lakini tunashangaa akafanya hivyo, sijajua sijui ni kitu gani kilichomkuta. Labda ni huo ujauzito alionao, maana mimba nazo zinakuwa zinaleta shida.
Kutoka katika mtaa wa Shede, manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma. Jina langu naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV.